Mmeanza kusikia sasa hivi wapo watu wanaopinga, walianza mapema wakawa wanapinga tume ya Jaji Chande toka ilivyoteuliwa. Sio makusudi, hawapingi makusudi, wanapinga kwa sababu wanajua ndio mchakato sahihi wa kisheria. Wanapinga kwa sababu wengine wanajua walioyafanya. Wanapinga kwa sababu wanajua ukweli utajulikana. Kwa hiyo wakaanza kupinga kuanzia kuteuliwa kwa tume ya Jaji Chande, wakaenda mahakamani, baadaye wakaona imeshindikana, tume ikafanya kazi, ikawahoji Watanzania wote, ikapata ukweli, ikauweka mezani. Hatua ya pili, imeundwa tume ya Jaji Lila, na yenyewe wanaipinga. Hawapingi bahati mbaya, wanapinga kwa sababu wanajua hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa atawajibika kama ni serikali, state actors au non-state actors, hata kama ni mtu mmoja mmoja, kama ulishiriki kwa namna yoyote, kufadhili, kuchochea, kwa namna yoyote, utawajibika, hata kama ni wewe Katambi, waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo wanajua na wanapinga, sio bahati mbaya. Sisi wenye akili na wengine wa Tanzania wengi walio na akili wanajua kwa nini wanapinga, na ndio maana wanatoa dosari nyingi ili tume hizi zionekane hazina uhalali. Tume ya Jaji Chande walipinga toka inateuliwa, wakaja wakapinga matokeo ya tume, wamekuja wamepinga Jaji Lila toka inateuliwa, wamekuja pengine utawasikia tena hata itakavyokuja kuanza kuhoji watu na kuchukua hatua, watapinga kwa sababu wanajua sio bahati mbaya. Leo umewasikia hata kuna wengine wanaharakati wakawaandikia barua wakapenyezeana vinani vimemo eti watoke wale waliochaguliwa kutoka nchi ya Namibia, ya Angola, yule jaji aliyeteuliwa kutoka Namibia, eti wanampinga, na wanaompinga ni wanaharakati wa aina yao kule Namibia, wala sio mfumo wa serikali. Na wengine jaji ameteuliwa kutoka Uganda, eti wanampinga. Wanampinga kwa sababu wanajua ana akili, na wale majaji walioteuliwa wana uwezo mkubwa wa kimataifa wa kupata ukweli, na ndiyo maana wana hofu. Wanapinga utaratibu uliotumika kwa sababu wana hofu, wanajua utaratibu ambao utafanyika. Sasa haya sio bahati mbaya, niwakumbushe Watanzania na hawa wanaopinga waende wakasome, na kwa sababu reference nazo nyingi ya commission zilizowahi kutengenezwa za namna hii, niwaelekeze waende wakasome commission ambayo iliundwa baada ya machafuko yaliyotokea kwenye uchaguzi wa kwenye Kenya mwaka 2007. 2007 yalitokea machafuko pia kwenye uchaguzi wakati wa Mwai Kibaki. Hatua iliyotokea na iliyofuata kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni mwaka 2008 wakaunda tume ya uchunguzi, na tume ile iliongozwa na jaji anaitwa Justice Kriegler. Huyu Justice Kriegler alikuwa ni raia wa nchi ya Afrika Kusini na sio Kenya. Lakini katika tume yake hiyo hata moja ya wajumbe ambaye aliteuliwa pia kwenye ile tume ya Kenya kwa wakati ule, ukiacha yule raia wa Afrika Kusini ambaye ndio alikuwa mwenye kiongozi wa ile commission, aliteuliwa jaji mwingine hapa Tanzania anaitwa Jaji Iman Aboud ambaye leo ni jaji hapa, akateuliwa akawa kwenye ile tume ya Kenya. Na mwingine ambaye alikuwa kwenye legal council ya ile tume ya kuchunguza vurugu zilizotokea 2007 Kenya, alitoka hapa Tanzania, alikuwa ni wakili Yohana Masara ambaye leo ni jaji wa mahakama ya rufani. Sasa hawa wapinzani ambao wanapinga kwamba eti kuchagua tume kutoka nchi nyingine sio halali, Kenya walifanyaje? Mauaji ya kimbali Rwanda, zilitengenezwa commission za namna hii, zilitengenezwa, wafuatilie Nuremberg Tribunal, ambapo zilitengenezwa tribunal za kimataifa za namna hii. Wanapinga kwa sababu tu hawana maarifa ya kutosha. Lakini pia kama maarifa hayo wanayo, wana maarifa mafupi, na kama maarifa hata hayo mafupi hawana, wanapinga kwa sababu wanajua kwa makusudi nini kinachoenda kutokea. Kwa hiyo sio bahati mbaya ndugu zangu. Kwa hiyo tume ya kwanza ya Jaji Chande ni sahihi na tume ya pili ni sahihi, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali huru, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inapanga taratibu na kalenda zake. Wanapinga kwa sababu wanajua hakukuwa na maandamano halali, kulikuwa kuna vurugu. Wanapinga, wanajua kwa sababu vurugu hizo wapo waliohusika. Hakuna maandamano ambayo yanaelekeza watu kwenye kuchoma baa, yanaelekeza watu wakaibe rasilimali za watu, yanaelekeza watu wakachome vituo vya mwendokasi, wakachome mabasi ya watu. Hakuna maandamano duniani siku ya uchaguzi. Hakuna nchi hata moja duniani iliyowahi kutangaza maandamano siku ya uchaguzi. Wanapinga kwa sababu wanajua hakuna nchi hata moja duniani ambayo maandamano yanaweza yakaanzishwa afu yakose kiongozi. Kama yalikuwa halali, ajitokeze kiongozi wake aseme mimi nilikuwa kiongozi, kwa sababu sheria zetu zinataka maandamano yoyote yawe na kiongozi.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.